Don't let it happen.
People do things in elevators, in lifts, of even public places, and you want to say trust outside.
Nah, but that's wait, wait. Stop telling us about your life story, Shaka. Shaka.
Hello YouTube, back at it again with another video. Hope you enjoy. Today I'm feeling great. I'm feeling better.
S. Wewe unaona mbona ulikuwa unabadilisha unaweka A na hapo imeandikwa E? Hmm? Andika so. Na hii handwriting yako si mzuri, unafaa uwork on your handwriting. Andika basi haraka haraka. Na ulikuwa wapi ndio unaanza assignment sasa? Ama si assignment ya shule?
Na shule.
Mbona unaanza assignment sasa na mnafungua shule next week?
Si ilikuwa break time.
Umekuwa break time tangu mfunge shule. Kazi tu ni kushika hapa trararero trarara. Andika.
Sasa ni
Una hamu nini wapi usiende?
niache. Nimerudi penye.
Amesema I am tired of this shivity. I am tired of this shivity. Leave me alone. Leave me alone, bana. Leave me alone. Yeah. But kwa toi like ili kwanga that one thing yenye mzazi anakushautia ndio usome. So to be honest, mseka mimi in primary, like I didn't used to read much, but ulikuwa na top. So unaambiwa soma, soma, unapushiwa, unapushiwa. Like ilikuwa fiti, yeah. But they, like that used to push me to read. You know, unafika high school penye no one is forcing you to do, like you're so much used to being forced. Ukifika high school hakuna mtu akukupush. Kwa shule yetu tuliachiliwa, kwa mtu anakupush, unapata maisha ilienda downhill from there. But generational trauma lazima tupitishe. Hey, hadi watoto wetu kwanza hey, wataumia, wataumia.
Would you feel insecure if your girl was hanging out with your male friends? Without you?
My male friends.
Yeah, without you.
Keyword is friends.
Seme, your baby.
Yeah, keyword is friends. Manzi yako ako na mimi.
Ako na Roy kwake. Wana chill. Amesema I'm going to Roy's to chill.
Hey, hey.
First of all, kwenye madem, mbona mnasemanga kitu ni insecure? Hiyo si insecurity. Why are you like, my friends are not your friends. There is no way make a boyfriend yako I'm supposed to go chill with your girl friends. I'm not supposed to. Kunafaa kuwa na clear boundary, nyi kaeni kando, nyi kaeni mbali. Like yeah, tutaongea once in a while, but in a public setup in ndio maana mi I usually do not like these types of dudes. Na mi utend ku avoid mwenye unachill na yeye and then anachill na girlfriend ya beshte yake, and I'm like, bro, hii inamaanisha you are a snake. Hakunanga good intentions kwa hii dunia. Umanza kikupatia utaitikia, kani manza beshte yako, no one will refuse to useme, oh, ati wewe ni manzi ya beshte yangu, so I will say hatutakulana. Never happens. Acha nini na hiyo, whether you're a boyfriend or a girlfriend, your partner's friends are not your friends. You should not hang out with them. Tafuta mabeshte wako.
They're chilling.
Hey, kuna vile mmephrase bana.
Wow, kuna vile wewe umeisema.
That's weird.
Kuna vile wewe umeisema.
Manzi yako ako na mimi tuna chill.
Hakuna mimi.
Outside or in-house?
It doesn't matter.
Yeah.
So you trust outside but you don't trust her inside.
I trust the public outside. You know how? Eh? Don't let it happen.
Wewe unajua people do things in elevators, in lifts, of even public places, and you want to say trust outside.
Nah, but that's wait, wait. Stop telling us about your life story, Shaka. Shaka, stop telling us about your life story.
Oh, no, no, no. It's not.
Bro, acha nikwambie, watu wanasemanga trust, trust, trust. Hii dunia, blindly trust people, they will walk over you. Because people tend to misuse trust for some reason. Unapata mjamaa ako job, ametrustiwa na boss wake to manage everything, anaanza kuiba. Uko like, why? Unapata manzi ako na boy, anampatiwa everything and then anaanza kucheat. Like, why? Unapata dame, unapata boy ako na dame, ako loyal, anamfanyia everything, anampatia prince treatment, ana cooks, cleans, anamfanyia everything, anamsimpia, and then the dude goes on cheating. Why? Sometimes ukiingia relationship, if you know you'll go outside, Get it from the start, go ambia mtu tuko in an open relationship. Ndo unajua ku hurting feelings za watu. Mimi sijui, I don't know, do people love hurting other people's feelings? Does that make you all feel good about yourselves?